Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu na sheria ya nguvu za asili, na hatubagui dini ya mtu yoyote. Hatubagui dini ya mtu. Na leo nitafundisha remedy moja, na baada ya video hii nitakurushia ushuhuda na video. Unaona? Na nitafundisha remedy moja ambayo dada mmoja aliniona YouTube katika video zangu za mwaka juzi, za mwanzoni kabisa. Jano huyu alilipia ushauri jinsi ya kuondoa laana za familia. Aliniambia kwamba kwao wote wanawake hawaolewi, na hata akiolewa hawezi kukaa zaidi ya miaka 3, lazima ataachika. Watoto wa kiume hawaoi, na hata akioa atakuwa mlevi kupindukia mpaka ndoa itavunjika. Baba yao ni mtu mkubwa sana, ofisa mkubwa, lakini hajawahi kujenga hata nyumba. Pesa zote anamalizia kwenye starehe. Mama yao na yeye maisha ni magumu, yani maisha yao ni magumu. Nikamwambia afanye remedy ifuatayo. Huyu dada nitatoa ushuhuda wake baadaye kidogo, alinitumia message, nitaituma baada ya video hii. Nikamwambia afanye remedy ifuatayo. Kama unapata uchumba unakuwa hauolewi, unatakiwa kitu cha kwanza utakase ardhi ya pale nyumbani kwa chumvi. Search video inaitwa chumvi inaondoa laana. Takasa ardhi yako kwa chumvi ya mawe. Cha kwanza unatakasa ardhi na kumwagia maji ya chumvi ya mawe ndani ya nyumba. Halafu utafanya remedy ifuatayo. Hii remedy ina nguvu sana, imenishangaza na nilivyomwelekeza aliipuuza. Nimwelekeza mwaka juzi, mwaka 2022, akaipuuza. Lakini amekuja kuifanya na imempa majibu ndani ya siku 7. Utatakiwa uchukue majani ya mgomba. Kwa hiyo msichana ambao unapitia uchumba unavunjika bila kueleweka. Mtu anakuchumbia baadaye unaachika. Mwanaume anakuchukua unakaa naye miaka miwili mitatu anakukataa. Hivyo hivyo kwa upande wa wanaume pia. Utatakiwa uchukue majani ya mgomba. Chuma majani ya kutosha, saizi ya kilo moja. Lakini yawe ni majani ambayo utaweza kuoga kwa siku 7. Kwa kila siku utakuwa na chuma mapya. Chuma saizi ya kilo 1. Pikicha yale majani, weka kwenye sufuria. Weka na maji kama lita 5, weka na chumvi ya mawe. Chemsha. Wakati yanachemka yale maji, chukua kama shuka jifunike, lakini kuwa makini usije ukaungua, upate kama mvuke stima kwa mbali. Anza kunuia kila laana ya ukoo, kila laana ya familia iliyonifunga nisiolewe, iliyonifunga nisioe, iliyonifunga wanaume wa chumba wanikatae. Kuanzia leo ninaikataa, ninavunja mnyororo huu kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za universe. Amen. Baada kama dakika 20 hivi, chukua hayo maji, nenda kayaoge. Unaweza kuongezea na maji kidogo ili hapo usioge ya moto, unayapoza sasa. Wakati umeshamaliza kujipiga ile stima ule mvuke, na uwe makini usije kaungua. Kwa uwe kwa mbali. Hatufanyi kama zile za waganga za kupikwa mawe, hapana. Stimu yenyewe kulingana na joto ambayo unajifunika shuka au kanga. Kama dakika 20, afu baadaye chukua ile maji, changanya na maji ya kawaida, oga. Baada ya siku 7 yale malaana ya familia na ukoo yote yataisha. Majani ya mgomba, chumvi ya mawe. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7. Na unapomaliza kuoga, oga kuanzia kichwani, usipake mafuta wala lotion wala chochote. Shinda nayo hivyo hivyo. Kama utaweza oga asubuhi na jioni, lakini ukiweza kuoga jioni vizuri zaidi au asubuhi ni vizuri zaidi. Na kuhakikishia kila kilichokwama, usiolewe, usifanikiwe, kitaisha. Hiyo laana itaisha na utaolewa. Yule dada akanitumia shuhuda nzuri sana. Na kila shuhuda mara nyingi najitahidi nawarushia. Kwa siku napokea shuhuda zaidi ya 20. Lakini wanajitahidi angalau kwa siku niwarushie shuhuda 3. Lakini na shuhuda nyingi sana sana sana. Na zingine mpaka wanazifuta. Unaona, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Tiba hizi ni home remedies, ni tiba za Kihindi, zilianzia India na zinapatikana sokoni peke yake. Maduka ya dawa za asili utapata, sio kwenda kuchimba kwenye mapori. Utapata sokoni, utapata kwenye maduka ya dawa za asili. Chumvi ambayo inapatikana sokoni, majani ya mgomba yanapatikana shambani kwenye miti ya migomba. Ni mazuri sana kwa kuondoa nuksi na laana yoyote iliyokushinda. Naitwa Tabibu Lois, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula, na tunatuma popote duniani. Nje ya Tanzania unapokea ndani ya siku 7, ndani ya Tanzania utapokea ndani ya siku 2.
Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe, fibroids, uvimbe wa kizazi, ugumba, PID sugu, UTI sugu, dozi ya wiki 4. Dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Kwa hiyo ambaye sukari na pressure na kusumbua, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja. Utaanza kupima baada ya wiki moja, utaona itaanza kushuka pole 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 pole. Changamoto kubwa inapokuja unapokuwa na magonjwa yote mawili kwa wakati mmoja, kwa sababu ni dawa ambazo haziingiliani, kwa hiyo tunatibu mmoja mmoja. Lakini tunazo dawa pia kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha kuwa juu sana muda wote, stroke, kiharusi kwa sababu ya presha, dozi yake ni miezi 2. Moyo mpana na stroke, dozi ni miezi 2. Baada ya mwezi mmoja mgonjwa huyu ataanza kutembea, ataanza kufanya kazi zake. Kikubwa wahi mapema kabla figo hazijaharibika, kwa sababu sukari na presha pia inaharibu figo kabisa. Na tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka 2, utaona vizuri. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa, mtu anayeanguka kifafa, dozi ya wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, pumu na kutibu kwa wiki 3. Mafua sugu na kikohozi sugu, pneumonia na pumu dozi ni moja, ni dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya uzito mkubwa, kwa yule ambaye hupendi kuwa mnene, dozi inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, kwa ajili ya kusafisha figo. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliyechanganyikiwa kwa ajili ya bangi. Lakini wavuta bangi mara nyingi ukishaona akili imesha kuwa kama mweu mweu, kama kichaa, hivi lazima awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Dozi ni ya wiki 2, atarudi kawaida. So dawa kwa ajili ya mvuto, mvuto upendwa na kila mtu, mvuto wa biashara. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi ambaye anakusumbua sana, anaondoka anarudi anakusumbua. Na tuna dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa mengi sana. Mengine utaniuliza kwa njia ya WhatsApp. Kwa watu wa TikTok, namba yangu iko katika profile. Ukiwa serious na una tatizo kweli, nenda kwenye profile pale kwenye bio utaona namba yangu, nimeandika Tabibu Lois na namba zangu za simu ziko pale. Lakini kwa watu wa YouTube, namba yangu ya simu iko katika video, huwa nawekea kwenye kila video. Asante kwa kunitazama, usahau kulike, kushare na kusubscribe. Lakini kumbuka mambo mengine tutaendelea kueleweshana huko mbele ya safari. Naitwa Tabibu Lois, kwaheri.